Base 254, Base ya burudani. Asubuhi.
Kitaki nasemaje tunaona karibu sana round ya tatu. Na kama ilivyo ada msikilizaji pia au sio, ikiwa Thursday of course pia baadhi ya wasanii wanazidi kuchana chana kiasi mbili tatu hivi. Na ndiposa pia State Out of the Party za 001 tunapiga story hapa na mtoto wa kike anafanya kazi maridadi sana, super talented. Na bwana kwa jina pale Kasichana live hapa ndani.
Yeah, I gotta give you this from the house of God. Music. Mina muhenza mino, sina stamina cheki chacha.
Yo,
Yo, Kasichana.
what's up?
Mambo vipi?
Mambo poa tu.
Karibu sana hapa ndani ya show, inakuwa ni Best 254, Best ya burudani, Hyper Thursday. Of course pia inakuwa ni Talk to Talk, uko maridadi sana eh?
Niko shwari, unajua niko pashawar.
Bwana, baada ya kimya kiasi, Kasichana sasa hivi umeweza kuja na track kwa jina pale Njuga. Labda kimya chako kina sababu mwafaka ama sababu gani pia ilikufanya unyamaze sana?
Well, sababu zipo nyingi, lakini ile sababu yenyewe hasa nilikuwa nachukua rebranding break. Management yangu inaita rebranding break. After kuachilia Jump 2, niliweza kwenda Nairobi kuuza nyimbo, to push. Sasa nilipofika kule nikabahatika kupata watu wawili watatu ambao walini offer contract. Nikachambua chambua mbili tatu, nikaamua kustick na Grip Music and Pictures pale na Daddy Q.
Grip Music and Pictures ya Daddy Q, si ndio?
Sasa yes, yeah.
Okay.
Sasa akawa ananichukulia rebranding break hapo. Yeah, ni hivyo.
So as we talk right about now, wewe uko chini ya management ya Grip Music, eh?
Yes.
Okay, contract ya miaka mingapi?
Contract forever. Unajua, okay, yenyewe imeandika miaka 2, lakini natumai nitakaa muda mrefu sana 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 kwa sababu na enjoy kufanya kazi pale, I tell you. Sitazungumza kwa kina sana, but amenipatia uhuru wangu, yeye kama management namuona anafanya kazi yake. Sema tu hapa katikati sikuwa na patience, wacha tu nijizungumzie.
Yes.
Unajua kutokana na pressure ya watu nini, toa kibao nini nini, nikawa simuelewi. Nikimwambia niko na pressure fulani, yeye ananiambia tulia, namuona ni kama ananieka. Sasa huyu alinichukua kunifanyaje? Kwa sababu imepita kama miaka 2 sasa.
Kwa hivyo unasema uko na miaka 2 sasa hivi na Grip?
Watu kidogo. Yes. Yes, niko na miaka 2 nimekalishwa benchi. Hata Mbappe, muulize Mbappe kitambo atuchezee pale ndo ashaini. Alikaa benchi sana. Sasa I don't know, management ilikuwa na sababu zake za kwa nini umenikalisha benchi pale, unaona?
Okay. Okay.
But time ilipofika akaniambia sasa I think tunaweza kufanya kazi ya. Kwa sababu nilikuwa naenda nafanya audio nyumbani, kuna break nyumbani, tumezoea kupita nyumbani. Nyumbani kuna audio kibao nimefanya. Namuuliza mzee, vipi hatufanyi video? Angalia, tulia. Nachoka kweli. Lakini sasa hivi kazi zinakuja, tena zinakuja kali.
Okay, sawa sawa. Sasa hivi Kasichana tumweke katika kundi la hip hop music fully ama pia ni changanya changanya?
Well, mimi nafanya hip hop sana sana sana. Nikianza kuandika, najaribu kuanza singing, najipata nimechana, unanipata? Lakini ikitokea wakati nachanganya changanya changanya zangu, si wasanii, wewe vikija ikikubali tutakwenda wakati wote tu tutafanya kazi.
Okay.
Yeah, lakini mimi mwana hip hop, lakini sio hip hop ngumu. Hiyo ni hip hop ngumu. Hip hop mawe.
Si hip hop ile ya tene, ni hip hop ya muziki commercial, eh?
Yeah, hip hop commercial.
Do you think like utapenetrate sana hiyo music hata ukiwa pale kwa management, ama management wanasema pia zaidi watakuchanganya baadaye baadaye?
Well, management yangu Vianalicious na Q wanakuaga na mipango ya mbeleni, hawakuagi yani watu wa kuzungumza sana, wanakueleza kitu ambacho utafanya hii wiki, unanipata? Lakini ati mwaka ujao hapana. Hawajafika wa kunielezea kwamba mwaka ujao ama miaka ijayo mbeleni tutakuwa tutakuachilia upige kapuka, hamna.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi najua tu natoa ngoma, hata hivi as we speak nimetumiwa beat ya asubuhi niandike, alafu ndio wiki ijao wa strategies vile nitaingia studio hivyo.
Yeah.
Sawa sawa. Labda industry ya muziki, sababu mengi ilikuwa imezungumzwa sana kwamba Kasichana alikuwa amekuja na Jump Through track kali tena sana, akafanya vizuri zaidi for some time. Alafu chini ya maji kaongelewa mengi sana mtaani kwamba oh, jamaa akamweka vizuri, alafu pia mara compare muziki iliona imemshinda zaidi. Labda hili unaliongelea vipi mtaani hizo pande za Mombasani?
Well, mimi personally huwa si mtu sana wa kudwell sana na mambo watu wanaozungumza, lakini it doesn't matter what people say. Unajua what I have to do saa hizi ni kwamba ndio nilitoa Jump 2, ndio Chacha Petrus iliweza. Kuna mstari unasema hivyo kwa ngoma yangu fulani, Chacha Petrus iliweza sana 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 sana, salute hiyo sitakataa. Waliicheza kina Mbui, nikaenda chini, ndio sababu ninazozijua mimi mwenyewe. I will not sit down and explain to the whole world this and this happened. Unanipata?
Hata kama ulirogwa.
Lakini kwa nilirogwa, nilifanywa nini, hiyo ni personal journey. Unajua kuna mtu kitu personal journey inaitwa, eh? Nimepitia personal journey yangu, sasa hivi niko hapa, niko na Zip, niko na Njuga. Wewe kama fan wangu wa Mombasa, wewe kama fan wangu wa Nairobi, wewe kama fan wangu wa Kakamega, wewe kama fan wangu wa Shingishu, manake ngoma inacheza, inapasua, unanipata? Wale ambao wananisikia leo, tafadhali nipokeeni, nirudishieni. The people who stuck by me, Kassim, the people who said, bana, don't give up, kina Elon, bana, don't give up, keep on pushing, don't give up, keep on pushing, unanipata?
Yeah, that's true.
Sasa we here now. Hiyo ni past, we here now. What are we doing about the present?
That's a great move. Baada ya kimya, karibu sana. Personally, bwana kutambua zaidi pia talent uko nayo kubwa tena sana. So I hope hautapotea tena na utabaki kwa industry, na bila shaka kuna mengi zaidi ambao unafaa kutupea sisi kama mafans, eh?
Usipime, I have a lot.
Okay. Sawa sawa, rasmi nikupe nafasi labda uintroduce your new track hapa ndani ya show kwa jina pale Njuga.
Yeah. Mina muhenza mino, sina stamina tekitoto no. Akitap tap mina go down, migi kama piana go down. Au sio kubwa zaidi bana, mafans wangu bana, keep on, keep on, keep on, keep on, keep on. Pale YouTube una search Njuga, una like pale, una subscribe pale, alafu kila kitu kinakuwa burudani. I will not fail you. Nitazidi kuwapa vibao moto kabisa.
Asante sana Kasichana and all the best, okay?
Asante sana Mbui.
Base 254